Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Online TV au wa Chris Deogratias Online TV. Nipende kukukaribisha tena katika mwendelezo wa somo letu Ikimbie ibada ya sanamu, na tulishaanza sehemu ya kwanza, ya pili na mara ya mwisho tulikuwa tunaangalia historia, namna sanamu zilivyoweza kuingizwa kwenye dini na baadaye baadhi ya dini zilizoshindwa na adui zikazipokea na zikaanza kuandaa mafundisho kwa ajili ya kutetea badala ya kuziondoa. Mpaka leo bado zinaendelea kushikiliwa. Kwa hiyo wengi, mabilioni ya watu hawaelewi, hawajui kwamba ni dhambi, wanafikiri kwamba ni Mungu amehalalisha au Mungu anazikubali sanamu. Kwa hiyo nikusihi sana tuendelee, usichoke kwa sababu ni historia, lakini baadhi ya historia yetu inapatikana moja kwa moja kwenye maandiko. Kwa hiyo tutakuwa tunasoma Biblia moja kwa moja, lakini baadhi ya vipengele tutakuwa tunakuelekeza. Kama ni utaweza ukaenda maktaba ukasoma, lakini pia ukasoma historia, ukasoma hata mtandaoni historia. Bahati nzuri historia ya dunia sehemu kubwa, vitu karibia vyote vimehifadhiwa. Kwa hiyo una uwezo wa kuingia mtandaoni na ukapata hizo dondoo ambazo tunakupa. Kwa hiyo tunaendelea kukupa dondoo ili watu waweze kufahamu kwamba hizi sanamu zililetwa, hazikuwako, na wala Mungu hajawahi kuikubali sanamu na wala hana ushirika na sanamu, kama tulivyosoma katika Isaya 42 ule mstari wa 8. Anasema hata shirikisha yeyote na sifa zake wala utukufu wake wala sifa zake hatazipa sanamu. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya kwamba ninamwabudu Mungu lakini kupitia hii sanamu ya Yesu, ili ninapoabudu kupitia hii sanamu ya Yesu basi sifa zinamfikia Mungu au ibada inamfikia Mungu. Hapana. Mungu hana care of, Mungu hana msaidizi wake. Ndio maana anasema sasa tuna haki ya kupangia patakatifu patakatifu kwa damu ya mwanakondoo ya Yesu Kristo, sio tena kupitia vinyago, kupitia kielelezo kingine kiwacho chochote. Kwa hiyo mtu yote mjinga anaendelea kuwa mjinga kama maandiko yasemavyo, lakini mwenye akili na apate muda wa kujifunza halafu achukue hatua. Lakini tuzidi sana, tulipoishia mara ya mwisho tulisisitiza kwamba Mkristo ikague imani yako. Mkristo yote ambao kwenye imani ambao kuna vinyago, kuna sanamu, elewa kabisa wewe sio Mkristo na usitarajie mbingu. Ni watu wa kuchomwa moto, ni kundi la watu wa motoni, lakini moyoni mwao wanajidanganya wakijiita ni Wakristo na wanaitarajia mbingu. Hapana, hapana. Mkristo hawezi kupiga goti mbele ya sanamu. Mungu wa Mkristo anaabudiwa katika roho na kweli. Maana tunaposema Mkristo tunamaanisha ni mfuasi wa Kristo, mwanafunzi, mtu aliyepigwa alama ya Kristo. Ili hadi Yesu akupiga alama kwamba ni mali yake, maana lazima uwe umetembea katika njia zake, umempendeza yeye. Moja kati ya njia alizoziagiza kwamba yeye ni roho, wala sio sanamu, wala sio vinyago. Kwa hiyo kimbia mara unapoona ibada ya kinyago. Lakini kama unafanya ibada ya kinyago, unajidanganya mwenyewe kwamba wewe ni Mkristo, hali ni mtu wa motoni. Kwa hiyo wajinga waendelee kuwa wajinga, lakini mwelevu pata nafasi kwa ajili ya kujifunza. Kama ulikuwa huna maarifa, basi upate maarifa ili upate kujua ukweli, alafu ukweli utakuweka huru. Ndivyo Bwana Yesu anavyotuambia katika Yohana 8:33. Kwa hiyo ni Mwalimu Chris Deogratias, ni mtumishi wa Mungu katika kanisa la Ufunuo na Ushuhuda leo chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya kutoka Kongo, ambaye pia unaweza ukasikiliza shuhuda zake na mafundisho yake kupitia channel mbili. Channel ya kwanza ni Promova TV iliyo chini ya mtumishi wa Mungu Jackson Msafiri na timu yake, lakini pia channel ya pili ni channel inarusha shuhuda za kweli iliyo chini ya mtumishi wa Mungu Obed Katunzi wa kanisa la Ushuhuda na Ufunuo pale Tegeta, ambalo pia mwanzoni lilikuwa linatumia jina la Kanisa Takatifu la Mungu. Kwa hiyo naomba nikusisitize sana, tuendelee, tufuatilie hii historia toka mwanzo, angalau ukiunganisha hivi pati zote upate kujua halisi, upate kujua ukweli, ili uwe ukweli kuweke huru, ili ukiamua kubaki ubaki, na ukiamua kuondoka kama maandiko yanavyoagiza. Agizo la Biblia kwamba Ufunuo 18 mstari wa 4, kwa wale wote walio kwenye imani zinazobeba vinyago, agizo la Biblia kwamba ondokeni kwake enyi watu wangu. Kwa nini? Kwa sababu sio kanisa lake, ni kanisa la Bwana mmoja. Ndio maana ondokeni kwake maana enyi watu wangu. Ni mali ya Mungu, lakini wako chini ya mtu wakiwa wanaabudishwa vinyago ili wakachomwe moto. Kwa kuwa maandiko tumepita sehemu zilizotangulia, kama utafuatilia wewe andika tu Chris Deogratias, zitakuja video zote, na pia usisahau kusubscribe kwa kugusa alama ya kengele ili unapoleta video basi uwe wa kwanza kufikiwa, ili tupate kwenda twende kwa pamoja, ili hadi Maliza somo letu uweze kuwa na maarifa kutosha na ujue nini ufanye ili upate kuiponya nafsi yako na jehanamu. Kwa hiyo hatua ya mwisho tulisema Ukristo umetokana na Uyahudi au wokovu umetokana na Wayahudi. Kwa hiyo basi kama Mungu alivyo, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu ili tuweze kuendelea. Mtakatifu Mungu wa Israeli, tuko tena mahali hapa. Tazama mimi na mtazamaji na msikilizaji ambaye naendelea kufuatilia somo hili. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Sikuona aliyewahi kuwa na shauku mbingu zikamwacha. Tazama Bartimayo, mlibadilisha msafara wa Yesu kwa ajili yake. Hata Zakayo ufupi wake hamkuacha ukawe sababu ya kuwakosa, lakini mlibadilisha msafara hata mkapita alipo Zakayo kwa ajili ya shauku yake. Tazama hata huyu ambaye alitoa dhabihu na sadaka zilifika hata machoni pa Mungu, lakini alikuwa katika njia isiyo sahihi. Bwana, mbingu zilituma malaika kwa ajili ya kumfundisha nini afanye ili asiukose ufalme wa Mungu. Baba, wako mabilioni ya watu leo hii wako chini ya yule adui, wakijidhania ya kwamba ni Wakristo, lakini umesema nao ni vipofu, wanahitaji mwanga, wanahitaji nuru yako Bwana, kama ulivyosema waliotembea katikati ya giza kuu wameona nuru. Naomba ikawe nuru kwa watu wa mataifa, nuru kwa kila mmoja aliye gizani. Tazama hata katika Yeremia 42 mstari wa 22 umesema watu hawa ni vipofu, watu hawa ni mateka, wamefungwa kwenye vifungo vya giza, shetani ameweka kwenye magereza ya kiroho. Lakini kwa kupitia ujumbe huu Bwana ukawaita watu kwa majina yao, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, tunajifunika kwa damu yako thamani, uwe pamoja nasi mwanzo hata mwisho wa somo hili, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tunajifunika, amen. Kwa hiyo tunaendelea na somo letu Kimbia Ibada ya Sanamu, na leo tunaangalia sehemu ya pili, tunaangalia historia ya sanamu, jinsi sanamu zilivyoingia ingia toka kuzimu. Ni hivi, kuzimu wanaangalia nini ambacho Mungu amekikataza katika Biblia. Kwa hiyo wanakibuni, halafu wanakileta duniani, wanakihamasisha, wanafanya promotion ili dunia ifanye. Kwa mfano, Mungu anakataza kuchora tattoo, lakini leo ukienda kwenye miji mikubwa utakuta kuchora tattoo wanatangaza hata kwa ofa. Mungu anakataza kutoa mimba, lakini leo ukienda miji kama Afrika Kusini, kutoa mimba ni ushindani, tena kwa mataifa yanadhamini vituo vya utoaji mimba. Kwa hiyo vitu vile vyote ambavyo ni dhambi, hii miziki unayoiona leo yote ni dhambi, ndio maana inapewa soko, inafanyiwa promotion na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini mambo ya Mungu yametulia kimya, hayana promotion kama yale ya shetani. Kwa hiyo uwe na hekima sana katika hii dunia. Asilimia 98 ya mambo yawe nayo tena ni mazuri, ni yale ya adui. Sio kwamba Mungu hana mambo mazuri, anayo mambo mazuri mengi, lakini shetani anavumisha mambo yake yaonekane mazuri zaidi kuliko ya Mungu ili kuwavutia wengi. Kwa hiyo naomba nikusii uwe na maarifa ili usipate kupotea. Basi Ukristo umetokana na Uyahudi. Tulishaona somo lililotangulia, tulisoma Yohana sura 4 mstari ule wa 21, 22 hadi 23. Yesu anamwambia mwanamke wa Myahudi, anamwambia tunajua nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tukijuacho, maana wokovu au Ukristo umetokana na Uyahudi. Sasa tulikotoka tulisema hivi, ili Wayahudi waendelee kuwa taifa lake, Mungu aliwapa kanuni za kutembea. Kanuni moja wapo aliwaambia wasishirikiane na ibada za sanamu. Akasema wasiabudu Mungu mwingine, wala wasinue sanamu, wala hata jiwe, hata kuchora tu ilikuwa ni dhambi. Sio ilikuwa ni dhambi, ni dhambi. Tulisoma kitabu cha Walawi sura ya 26 mstari wa kwanza na wa pili, lakini pia tulisoma Kumbukumbu la Torati sura, vyote hivyo viliwakataza kabisa. Kwa kama vile Mungu alivyowakataza Israeli Wayahudi, ndivyo leo hivyo anavyotukataza wewe na mimi ambao tuna ni Wakristo, na sisi vile vile hatutakiwi kabisa kuchangamana na nini? Na sanamu. Ndio maana katika Yohana 4:22 na 23 Mungu ili atuelekeze vizuri anatuambia waziwazi tena mapema kwamba mimi Mungu ni roho, sio mwili, sijawahi kuwa plastiki, sijawahi kuwa mti, sijawahi kuwa wa udongo. Anayeniabudu mimi ananiabudu kiroho, yani kiimani, kwa imani tu, sio kwa kutumia kinyago kiwacho chochote. Maanake anayetumia kinyago chochote, anayetumia kielelezo chochote, elewa wazi kwamba hamwabudu Mungu wa kweli. Ndio maana Bwana Yesu akatuambia katika ile Mathayo 7 kuanzia 21, anasema siku ile wengi watafika mbele zake wakijijua kwamba ni Wakristo, lakini yeye atawaambia ondokeni kwangu, sikuwahi kuwaona hata hekaluni mwangu kamwe. Watashangaa sana, mbona maisha yetu tulikuwa tunaenda kanisani? Lakini tunaambia hapana. Ndipo litatimia tena kwa Wakorintho wa pili 6:16 kwamba kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa hiyo kuna kundi kubwa, kuna mabilioni ya watu wanaojidhania kuwa ni Wakristo, lakini kwa kuwa tu wanapiga goti mbele ya vinyago hawajulikani na Mungu. Mungu hawatambui kwa kuwa wanaenda kwenye mahekalu ambako yeye haendi, ila kuna Mungu sanamu, lakini wao wamedanganywa, wanamwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo watakwenda kuchomwa moto. Kwa hiyo kimbia, kimbia leo uiponye nafsi yako na jehanamu. Usikudanganye mtu ambaye ukifa kuna namna ya kukuombea. Hapana, ni uongo wa shetani pia, kama tulivyoona kwenye masomo yaliyotangulia. Kimbia ibada za kuombea marehemu. Pia Katika Isaya 42 mstari wa 8 Mungu anatuweka wazi kwamba yeye Bwana ndilo jina lake, hata utukufu wake hashirikiani na yoyote, wala sifa zake hata zipa sanamu. Kwa hiyo usije mtu akakwambia kwamba tukiabudu hii sanamu tunamwabudu Mungu. Hapana, huyo ni mwongo. Lakini pia Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 29, Mtume Paulo anatuambia hata wewe, sisi kwa kuwa ni wana wa Mungu tumezaliwa kwa namna jinsi ya rohoni, haitupasi hata kujaribu tukufikiria kwamba Mungu mfano wake ni kipande cha dhahabu au kipande cha mti au kipande cha udongo. Ni matusi, ni matusi. Lakini pia ukisoma Rumi sura ya kwanza mstari wa 21 hadi wa 23, tulisoma katika somo lililotangulia, Biblia inasema nao, naomba tusome hiyo Warumi ili tupate picha kidogo. Tuizungumzie hii kidogo, maana wengi hapa watakwama, wanafikiri wako kwa Kristo, kumbe wako kwa Beliali. Naomba tusome hiyo Warumi sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 21. Nasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye mfano wa uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu na ya ndege na ya wanyama na ya vitambavyo. Kwa kuna kundi la watu ambao wamesoma sana elimu ya dini miaka mingi, na ukweli ni kwamba wangekuwa wanafundisha kweli hii Biblia yote wanaijua miaka 10, miaka 10, 16, 14, huwezi kusema kitabu kama hiki kuna ukurasa hujawahi kuusoma. Kwa hiyo tunajua wanajua kweli, lakini kwa kuwa hawakusudii kuhubiri ukweli, lengo lao sio kuhubiria watu ukweli, basi wanapumbazika. Sasa Biblia inasema walipojifanya wana akili, wamesoma miaka mingi, basi mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, ndipo walipojinena kuwa wenye hekima wakapumbazika, wakawa wapumbavu. Baada ya kuwa wapumbavu ndipo wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na sura na uharibifu kwa sura ya binadamu. Kwa unapochonga sanamu ukasema hii ni ya, hii ni ya nini, ni matusi mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa sababu Mungu hafanani na sisi tulivyo. Mwanadamu ni kigeugeu, mwanadamu ana tabia zake na mapungufu yake, lakini sio Mungu. Kwa hiyo hata kujaribu tu kuchonga sanamu ni matusi makubwa mbele za Mungu. Hata wewe unayevaa sanamu ukaambiwa hii ni ya Yesu, unaning'iniza shingoni, usifikiri unamfurahisha Mungu. Hapana, unamtukana Mungu, unamtukana Mungu. Na hizo walianzisha wale ulimwengu wa giza. Ndio maana leo ukienda saluni, ukienda kwenye miji mikubwa, utakuta watu ambao sio wa Kristo kabisa, wengine sio wa Kristo, tena sio wacha Mungu, lakini wanavaa. Wanavaa kwa nini? Wanavaa kwa lengo la kumtusi Bwana Yesu. Ni kashfa, ni kama vile leo Simba wamefungwa goli 5, alafu washabiki wa Yanga wakavaa jezi za Simba mtaani. Sio kwamba wanavaa kwa mazuri, wanavaa kwa ajili ya kwa kebei, kwa ajili ya kuwacheka, kwa maana ya kuwakosoa. Ndivyo hivyo ilivyo. Kuzimu wanaanzisha, halafu wanaleta duniani. Duniani watu wanaweza kaiga, au dini yoyote au imani yoyote inaposhindwa na adui, basi inakuwa chini yake na anaingiza vitu vyake kadiri anavyopenda yeye. Kwa hiyo kujaribu kumchora Mungu kwa sura yetu sisi, kwa mifano yetu sisi, ni matusi mbele za Mungu. Hata unayevaa sanamu kaambia hii ni ya Yesu, elewa kabisa unamtukana Mungu vibaya mno, na Mungu ana hasira na wewe. Ila kwa kuwa sasa tuko kwenye kipindi cha neema, ametuliza ghadhabu yake. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema angalia ni wapi ulipokosea, wapi ulipokosa, ili ukafanye matengenezo. Ukichelewa au pumzi ya mwisho ikakata hujatengeneza, wewe ni mtu wa kuchomwa moto. Na sija kamdanganya mtu. Nimeona kwenye clip mtu mmoja ambaye dunia inafikiri ni mtumishi wa Mungu anasema hakuna hukumu ya jehanamu. Ingia YouTube angalia. Sio kweli, ni mjumbe wa shetani wala sio mtumishi wa Mungu. Maana alisema Bwana Yesu, mtumishi wa Mungu aliye wa Mungu huyanena ya Mungu. Ukiona mtu ananena uongo, anahubiri uongo, huyo sio mtumishi wa Mungu bali ni mtumishi wa shetani. Maana mtumishi wa Mungu hunena yaliyo ya Mungu. Ni mtumishi wa shetani atayanena ya baba yake huyo shetani, wala hawezi kunena yale yaliyo ya Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote na asije ni Yohana 3 mstari wa 38, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Kwa hiyo ukiona mtu ananena uongo wa Ibilisi, ujue ametumwa na baba yake huyo Ibilisi. Hata kama ni mkubwa kiasi gani, huyo bado atabaki kuwa ni mtumishi wa shetani. Mti unatambulikana kwa matunda yake. Hata kama ni mti ni mdogo, lakini ukiona umebeba matunda ya maembe, basi ule ni mwembe. Ukiona mti ni mkubwa sana, lakini umebeba matunda labda ya ukwaju, ule ni mkwaju. Kwa hiyo matunda yatajulikana, mti unajulikana kwa matunda yake. Sasa tuendelee sasa. Tukiachana na Wayahudi, tunapozungumza Ukristo sasa tunatoka kwenye Agano la Kale na tunakuja kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo historia yetu tunaendelea kufuatilia toka wakati wa Agano la Kale na sasa tuko kwenye Agano Jipya, tunafuatilia, fuatilia, fuatilia, usichoke, ili tupate kujua jinsi sanamu zilivyoingia ingia duniani. Sasa basi, Agizo baada ya wakati Yesu anafanya kazi zake duniani za kuhubiri Injili, aliwaita watu 12 akawafundisha ustaarabu wa mbinguni. Baada ya kuwafundisha ustaarabu wa mbinguni, akawaagiza kwamba waende duniani kote wakahubiri Injili kwa kila kiumbe, na yote anayeamini ataokolewa. Kwa hiyo wakafanya hiyo kazi karne kwa karne, na hata watu wa mataifa walipokuwa wakipokea neema ya wokovu wakiamini Injili, agizo kubwa la mitume kwao lilikuwa ni wajiepushe na ibada za sanamu. Yako mambo ya Kiyahudi hawakuwaambia wayafanye, lakini jambo la msingi walilowaambia ni kwamba wajiepushe sana na ibada za sanamu pamoja na dhambi nyingine kadha wa kadha. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15, nitasoma ule mstari wa 19 na 20. Soma 19 na 20. Haya yalikuwa ni maongezi kama kikao walichokaa na mitume, lakini tusome tule maamuzi. Anasema kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zisizosongolewa na damu. Kwa hapa huyu kiongozi anasimama anawaambia hivi, watu wa mataifa walioamini Injili kama sisi, basi tusiwatushe mambo mengi ya sisi Wayahudi, ila tuwaambie wajiepushe na mambo machache yaliyo muhimu zaidi, ambayo ni kujiepusha na unajisi wa sanamu. Yaani usishughulike na sanamu kwa namna yoyote ile. Hata ukasikia mahali watu wamefanya sherehe lakini ilikuwa ni sanamu, wameingia hapo kijijini, wameandaa vyakula, basi Paulo anatuambia kula sio shida, kwa sababu wenyewe wanamuita Mungu, lakini mbele za Ukristo ni ujinga tu, unaweza ukala. Lakini kwa ajili ya dhamiri ya mtu mwingine hupaswi kula hata hicho chakula. Amina mtumishi, naamini tunaenda vizuri. Kwa hiyo hata Bwana Yesu alipoacha hao wanafunzi waliendelea kuhubiri Injili na wakaenea mahali mahali dunia nzima. Aha. Na katika kueneza Injili basi wakafika katika mji wa wapagani, mji uliokuwa maarufu sana kwa ibada za sanamu, mji wa Rumi au mji wa Roma. Walipofika Roma, katikati ya mji wa masanamu, wakaendelea na kazi ya kuhubiri Injili. Naposema Injili ni habari njema zinazohusu wokovu, sio dini. Maana kuna na imani moja inajinadi kwamba yenyewe ni kanisa takatifu na la mitume. Hapana, sio kweli. Kanisa la mitume lilikuwa na sifa zake. Moja, lilihubiri Injili au lilihubiri habari njema za wokovu. Halikuhubiri habari ya dini. Ukiona imani yoyote inahubiri dini yake, unafundishwa habari ya dini, utaratibu wa hiyo dini na nini, achana nayo haraka. Imani ya kweli itakufundisha kwa habari ya ufalme wa Mungu. Yaani ni muda mfupi sana, labda wamebadilisha uongozi ndio utapewa maelekezo na nini, lakini muda mwingi imani ya kweli, kwa sababu agizo kuu kwa kanisa ni nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, wale watakaoamini muwabatize, ili wawe washirika kamili wa mbingu, lakini sio mpeleke dini na taratibu zenu. Halafu jambo la pili, kanisa la mitume, ukisoma kanisa la mitume ukitaka kujua tabia zake, soma kitabu chote cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo ni kanisa lililopinga ibada za sanamu, halikuwa na sanamu hata moja. Amina, naamini unanielewa. Lakini kanisa hilo ambalo linajinadi leo na kupumbaza watu wake kwamba ni kanisa la mitume, ndio kanisa ambalo tunaombea watu wake hapa wafunguliwe macho, wafunguliwe akili za rohoni, macho ya nuruni ya rohoni yatiwe nuru ili wapate kuijua iliyo kweli. Maana Mtume Petro anasema injili yetu haijafichika, ila kama imefichika ni kwa wale ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, ili wasije wakazukia nuru ya injili, wasije wakaelewa na wakaokoka na wakaponywa. Kwa hiyo wafunguliwe macho walionenda katikati ya giza kuu, wapate kujiliwa na nuru ya wokovu iwafikie na wapate kumkimbia adui shetani. Kwa hiyo wakafika katika mji wa Roma ambao ndio ulikuwa makao makuu au mji maarufu sana kwa ibada za sanamu na taratibu zake. Hawa walikuwa ni utaratibu wao. Mtu binafsi lazima uwe na sanamu, ikuwe na sanamu labda ya familia, ya mtaa, kila ngazi ilikuwa ni kawaida. Kwa hiyo biashara ya sanamu ilikuwa maarufu sana kwenye huo mji sana. Sasa hawa wanafunzi walipoingia katika mji huu wakaendelea kuhubiri Injili. Unapohubiri Injili manake inahubiri vitu vingi, lakini kitu cha msingi kikubwa ni kuhubiri habari za wokovu wa Bwana Yesu na kutahadharisha watu dhidi ya dhambi ya aina yoyote. Ndiyo kazi ya Injili. Hata ukisema yule ni nabii wa uongo, manake utakuta anahubiri tofauti tofauti na kweli. Aya, nenda mwanangu, nitakuja niangalie.
Kwa hiyo wakaendelea wakahubiri Injili. Sasa katikati ya kuhubiri Injili, walichokihubiri zaidi ni kuwatahadharisha, kwa sababu ule mji umejaa sanamu. Basi walielekeza nguvu kubwa sana kuwafundisha Mungu ni nani na kuwaambia watu wajiepushe kabisa na ibada za sanamu pamoja na dhambi nyingine. Ukitaka kuthibitisha hilo, soma Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari wa 17. Sasa nini kilipoendelea? Kama kawaida ya Injili, Injili inapopenya mahali popote, kuna wanaokataa kama utavyoona hii video, kuna watakaotukana, watakao komenti matusi hapo chini, vyovyote vile. Lakini kati ya watu 1000 yamkini Mungu anaitafuta roho moja tu kwa hizo gharama zote. Hata kama umeandaliwa mkutano wa Injili wa mabilioni ya pesa, yamkini ni kwa ajili ya roho moja tu, na hiyo ndio ya thamani kuliko roho 10,000 ambazo hazihitaji nini? Hazihitaji wokovu. Kuna wanadamu wengine wameshachagua fungu lao la kuzimu, lakini bado Bwana Yesu alisema anaweza akawaacha 99 akamtafuta mmoja, kwa sababu kwa kuwa roho moja mtu anayeokoka mbinguni ni ya thamani sana kuliko mabilioni ya watu wanaotenda dhambi. Kwa hiyo yamkini ni wewe, mimi sijui. Kazi yangu ni kuhubiri Injili, wa kusikia atasikia, Roho Mtakatifu atasema naye, na wa kupokea neema ya wokovu basi atakimbia. Kama ni kukimbia ibada za sanamu na kukimbia kupokea neema ya wokovu, unaweza uelewe ufanye nini? Weka, kuna nafasi ya comment, toa maelekezo hapo, tutapeana maelekezo nini ufanye, lakini usiwe shupavu wa dini kama tunavyozidi kusisitiza katika masomo yetu yote. Kwa kadiri walivyozidi kufundisha ndivyo watu walivyoanza kujitenga na ibada za sanamu. Kwa hiyo maana yake nini? Kama kulikuwa na watu 10,000 halafu watu 1,000, na ukisoma Matendo ya Mitume watu 3,000 wanaokoka, watu 5,000, watu 8,000 kwa siku. Kwa hiyo kundi kubwa likaanza kuamini na watu wakaanza kujitenga na ibada za nini? Za sanamu. Ndipo wale waliokuwa maarufu kwa uuzaji wa sanamu wakagundua kule kushuka ghafla kwa mauzo ya sanamu. Kwa hiyo wenye wakaamua waitane kikao. Tusome Matendo ya Mitume. Baada ya kugundua hiyo shida wakakaa kikao, na katika kile kikao tufuatilie kidogo Matendo ya Mitume sura ya 19. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia ule mstari wa 21. Twende pamoja ili tuweze, ni historia, kwa hiyo usichoke kuifuatilia ili unapomaliza basi uwe na picha halisi nini kinaendelea, kwa hiyo usijione Mkristo kama endapo utaendelea kuvaa vinyago au kupiga goti mbele ya sanamu. Tukiendelea kusoma tukianzia mstari wa 21, nasoma Matendo ya Mitume 19 naanzia 21. Mambo hayo yalipokwisha naomba nianzie mstari wa 23. Wakati huo kukatokea ghasia si haba katika habari ya njia ile. Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutokana katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia kwamba sio katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu, yani Artemi, kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote humwabudu. Waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele, wakasema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Naomba wewe utaendelea kusoma hayo maelezo yote mpaka hiyo sura ya 19 yote utakapoimaliza. Lakini mimi nirudi na maelekezo, tuendelee kueleza kwa sababu tumepata kipande kinachosindikiza historia yetu. Tuendelee tujifundishane hapa kidogo, halafu tuendelee. Unaona hawa ni mafundi, kwa hiyo walikuwa wanayeyusha dhahabu ili watengeneze visanamu kama unavyoweza kuona kwenye maeneo watu labda wanatumia sanamu za miti, fedha au dhahabu kwa wakatengeneza. Kwa hiyo baada ya kundi kubwa kujitenga na ibada za sanamu, ikabidi wale wauzaji na watengenezaji wakae kikao waangalie nini kimesababisha. Ndipo hawa wakagundua wahubiri injili ndio sababu. Kwa hiyo wakaenda wakawashtaki kwa wakuu wa dini na kwa viongozi wa serikali. Ukirudi nyuma kidogo, Matendo ya Mitume sura ya 10 na sura ile ya 5, sura ya 5 kuanzia mstari wa 28 wa 29, utakuta hawa mitume wamekalishwa kikao, wanaambiwa, je, hatukuwakataza kuhubiri injili kwa jina la huyu Yesu? Wakaambiwa kuanzia leo ni mwisho, ni marufuku. Basi wakawaambia, je, mambo tulio wa mitume walivyojibu, mambo tuliyoyaona wenyewe na kuyashuhudia, tutawezaje kunyamaza kimya? Je, tuwasikilize ninyi au tumtii Mungu? Basi wakachagua kumtii Mungu.
Basi kwa tendo hilo likaonekana ni uasi. Kwa hata hawa walipoona sanamu haziuziki tena, wakaenda kwa mfalme Konstantino aliyekuwa ni kiongozi wa dola ya Kirumi wakati huo. Nazungumzia historia halisi, ni miaka ya 300, 310 hadi 312 baada ya Kristo. Huyo mfalme alikuwa madarakani, na walipoenda kupeleka kesi kama ilivyo leo. Watu ninavyohubiri kuanzia mwanzoni nimewaambia watu wajiepushe na mawigi, wajiepushe na mikorogo, wajiepushe na nguo za aibu, manake wajiepushe na sigara na pombe. Sasa kama dunia Tanzania nchi nzima watu wataacha hivyo vitu, manake wale watu wanaofanya hizo biashara hawataweza kunipenda. Ndivyo ilivyotokea kwa hawa watumishi, kwa wakaenda kwa mfalme, kama leo waende kwa rais wa nchi halafu wakashtaki, bwana, kuna watu wanaambia watu wasinywe bia, wanaambia watu wasivute sigara, angalia tumepata ni hasara kiasi gani tumepata. Kwa hawa wakamwambia matokeo ya injili hii sio inaleta madhara kwetu tu, hapana, bali hata kwa serikali yako, maana serikali, watu wote wakiacha kununua sanamu, serikali itakosa mapato. Basi mfalme Konstantino akaamuru kwamba wasihubiri injili, na waliposhupaza, walipong'ang'ania kuendelea, basi akatangaza rasmi mateso. Ukifuatilia kwenye historia kuna kipindi kinaitwa kipindi cha mateso ya Wakristo, kama ni Kiingereza nasema Christian Persecution Era, kipindi ambacho wale mitume wa Yesu wakashtakiwa, na wale waliomwamini Yesu kwa injili yao, nao wote walipitia mazingira magumu, wengine waliuawa, wengine walitupwa kwenye mafuta ya moto, wengine walichunwa ngozi, walifanyiwa mauaji ya kikatili sana kwa sababu ya ile amri. Kwa nini? Kwa sababu tu walihubiri ukweli na ule ukweli ulisababisha hasara kwa waabudu vinyago, na kwa kuwa ni shetani aliona na kosa watu wa kumwabudu, akatia hasira kupitia serikali na watu wakaingia katika mateso. Ndipo ukisoma katika kitabu cha Warumi, Paulo na wenzake anasema tazama, tumekuwa, ina maana hawa ni anasema tumekuwa tunateswa, tunauawa usiku na mchana, tumekuwa kama kondoo wa kuuawa, tunafuatiliwa usiku na nini na mchana. Sasa hawa Wakristo wengi wakauawa, waliobaki wachache wakaanza kumlilia Mungu kwenye maombi yao, kama vile Wamisri walipokuwa matesoni, Waisraeli walipokuwa chini ya mateso ya Farao, wakaanza kumlilia Mungu, ndipo Mungu akakumbuka maagano na hawa ndipo wakaanza kumlilia. Basi historia inaonesha usiku mmoja mfalme akiwa anataka kwenda kupigana na mfalme mwingine ili kupanua ufalme wake zaidi na zaidi, basi akaota ndoto, akaona alama ambayo yule Wakristo walikuwa wanatumia kusalimiana. Maana yake ilikuwa ukitumia alama, ukisema kama leo Bwana Yesu asifiwe, ukisikika basi unachinjwa. Kwa hiyo walikuwa wanatumia alama, wengine wanatumia alama za alfa, lakini wengine wanatumia alama nyingine ambazo zilikuwa zinawatambulisha. Kwa hiyo ukiona mtu anakuwekea alama ya alfa, sio hivi hivi, ni alama ya shetani. Mtumishi wa Mungu Amieli Katekela amefundisha vizuri na unaweza kumfuatilia zaidi na zaidi kwa kuwa alikuwa huko pia. Kwa hiyo hii alama ni ya shetani, lakini wao walitumia alama ya samaki. Ukiona hii basi unajua huyu ni Mkristo, basi unaendelea. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hao waliuawa, walitupwa kwenye, walifanyiwa ukatili. Kwa walipolia basi usiku ule mfalme alipoona yale alama akasema hii inamaanisha nini? Kwamba nikienda kupigana hivi vita kwa imani hii kwa Mungu yule anayeabudiwa na Wakristo nitashinda. Basi akaweka nadhiri, akasema nitaenda kupigana kwa Mungu huyu anayeabudiwa na Wakristo, nikishinda basi hii ndio imani ya Ukristo ndio itakuwa imani ya utawala wangu, na itakuwa imani, kwa kuwa Roma ilikuwa inatawala dunia nzima hata sasa, ila kwa siri. Ndivyo akasema itakuwa dini ya serikali yake. Kwa hiyo akaenda akapigana vile vita, historia inaonyesha alishinda, na baada ya kushinda mwaka wa 312 baada ya Kristo akajitangaza kwamba hii iwe dini ya serikali nzima, na yeye mwenyewe kwa unafiki akajiunga kwenye Ukristo. Ndio moja kati ya watu waliobadilisha ubatizo wa kweli, kwa sababu ikitokea kama rais amefika kwenye kanisa dogo leo, inawezekana mchungaji anaweza kusema huku kwa heshima yake, hebu tumuheshimu, tumbatize tu kwa kumnyunyizia maji kidogo. Kwa hiyo kwa kujali heshima ya mtu wakaenda kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo hapo sasa watu wote wakalazimika wahamie kwenye Ukristo. Jambo la msingi la kuzingatia hapo ni hivi. Kanisa, tunaposema kanisa maana ni mtu au watu walioitwa kutoka dhambini na wamekubali kuacha dhambi na wako mahali pamoja, wanaishi sawasawa na neno la Mungu wakimsubiri ujio wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hawa sasa, kwa kuwa ilitolewa amri ya mfalme, waliingia kwenye Ukristo wakiwa na mila zao. Lakini leo mtu akihubiriwa, maana nitamwambia kabisa, bwana, ukija huku kwetu, ukija kwa Yesu, kwenda kwenye mizimu, Kwenda si kwa waganga wa kienyeji, kwenda kufanya hiki na hiki, hapana. Ulevi hapana. Hiki na kwa hiyo mtu akiridhia ndipo aje, kama Bwana Yesu alivyosema, mtu aanze kujenga nyumba isipokuwa amepiga gharama vizuri. Kwa hiyo mtu anayesikia injili akakubali kuacha dhambi, akakubali kuiacha dunia, ndio sasa anampokea Yesu, na hilo ndio anazaliwa, linaitwa kanisa. Kwa hiyo kwa kuwa kanisa lilizaliwa kwa amri ya mfalme, sio kanisa. Kwa hiyo wakaingia ndani ya kanisa na mila zao na tamaduni zao, na walioabudu miungu waliingia na sanamu zao na kila kitu. Kwa hiyo walipoingia, walipokutana na Wakristo kundi dogo, na Wakristo wakamwambia Mungu wetu sisi ni roho, na wakamwambia ni kweli nyewe Mungu wetu, lakini haonekani, sisi miungu yetu inaonekana. Na walikuwa na sanamu hawa 300 ni kulingana na idadi ya siku. Hata haya majina ya siku ni majina ya miungu pia, kwa sababu kila siku ilikuwa na miungu yake, na walikuwa na miungu kadha wa kadha kutegemeana na mahitaji yao. Wakihitaji uzao kulikuwa na miungu, wakihitaji labda mavuno kulikuwa na miungu, kila kitu kulikuwa na nini? Kulikuwa na miungu. Kwa hiyo naomba, niliwasikia mashehe wanawacheka, wanasema dini wanaabudu masanamu. Hapana, hata kwa upande wa pili pia nao walikuwa na miungu. Ukifuatilia wale makafiri wa Maka pia walikuwa na miungu yao. Hata walipofika yule mjumbe ambao wao wanamwamini pia walimuuliza, umekuja kututenga na miungu yetu? Akasema hapana, nami nimeamliwa nimwabudu Mungu wa Al-Kaaba hii. Lakini pia ukitaka kujua pia hata huko pia kuna ibada za sanamu, fuatilia ibada za hija. Kama uwezi una hela za kwenda kuhiji, tafuta kitabu kinaitwa Jinsi Gani Uhiji. Umo ndani jaribu kufikiria vizuri, katikati ya kusoma na maelekezo utagundua kuna ibada ya sanamu inayoendelea, japo wao wanafunika na wanarushia mawe upande wa pili kwamba hawa wanaabudu masanamu. Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo baada ya mfalme kushinda, alipotangaza, basi watu wote waliingia kwa amri. Kwa hiyo hapo sasa wale waliokuwa na tabia za uzinzi waliingia na uzinzi, waganga waliingia, ikapatikana sasa imani ambayo ni mchanganyiko, asilimia ndogo, labda tuseme kama ni darasa watoto wanafunzi watatu ni watulivu, wasomaji na wenye nidhamu, halafu mnawaongezea wanafunzi 97 watukutu, wapiga kelele, wasiopenda shule na nini. Kwa hiyo mkiwachanganya wakikaa pamoja, lile darasa hata tukisema asilimia 30 kwa 70, lile darasa litafika kuwa na tabia vuguvugu. Yani utakuta lina kautulivu kidogo, lakini lina kelele nyingi, lina vurugu nyingi. Hata wakifanya upimaji utaona ufanisi nini ni mdogo. Ndivyo ilivyozaliwa hiyo imani. Kwa hiyo kukawa ni muunganiko wa Ukristo, wale asilimia ndogo waliobaki ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini asilimia kubwa waliotokea nje, kama tulivyosoma kwenye sehemu ya kwanza, tulisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2, alisema hapo mwanzo ninyi mlikuwa hamna maagano, hamna Mungu kabisa. Kwa hiyo ni Wayahudi tu walikuwa wanamwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo dunia nzima walikuwa ni waabudu ibilisi. Kwa hiyo hao walipoingia walikuwa ni wapagani na walikuwa wanaabudu miungu, mizimu, uchawi na uganga na kila kitu. Kwa walipoingia wakaingia na vile vitu. Kwa hiyo wale wachache waliokuta ndani wakashindwa kuzuia kila kitu. Mwisho wa siku wale wachache wakamezwa na wengi. Kwa baadaye wakawaambia, angalieni sasa kwenye vitabu vyenu ni vitu gani vinafanana na miungu yetu, ili tupate kuyapa majina ya miungu yetu. Yaani majina yatatolewa ya kwenye Biblia, lakini ukweli ni kwamba sio wale wa kwenye Biblia, ni miungu ya kipagani. Ndipo hapo kwa mfano hata habari ya Krismasi ilipewa ile siku ya kuzaliwa Mungu wao, Mungu wa kipagani. Basi wakasema kwa kuwa na nyinyi huku mnazungumza habari za Yesu na hamjui tarehe yake ya kuzaliwa, basi tuwaambie alizaliwa tarehe 12, tarehe 25 mwezi wa 12. Ndio maana leo tunawaambia wale wote wa Kristo, kanisa lote linalosherehekea Krismasi linakataliwa na Kristo. Krismasi sio sherehe ya Kristo. Krismasi ni sherehe ya miungu. Kwa hiyo wewe Mkristo, hebu jiepushe haraka sana. Kwa hiyo hao wakaanza, lakini pia ibada za sanamu. Kwa kuwa hao walikuwa na Mungu wa rohoni, wakaingiza sanamu, basi wakaangalia, angalieni humu kwenye Biblia ni miungu gani na sifa zinazofanana na sanamu zetu. Basi yule mungu mke ambaye hapo katika kitabu cha Matendo tumesoma alisema Artemi. Huyu sio Artemi tu, ila alijifunua kila mahali toka kule mwanzoni kabisa, enzi za Kimisri, toka enzi za kina Nimrod, ukimkuta Yezebel, ukienda sehemu nyingine alienda kama Diana. Wajerumani walimuita jina jingine, Waingereza Sumadina. Kila watu walikuwa wanatumia jina lake, lakini ni pepo anayotokea katika umbo la sura ya mwanamke mrembo. Huyo ndiye aliyetoka vizazi na vizazi na wanampa jina tofauti. Kwa hiyo hata leo kusema ibada za kumwabudu Bikira Maria zilianza hapo. Naomba unisikilize sana mpendo mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Online TV au wa Chris Deogratias Online TV. Ni hivi, mtu yeyote anayefikisha kusudi la Mungu kwa wanadamu, iwe ni ukombozi, injili, tunamtambua kwa jina, kwa nomino za jumla, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo basi, mtumishi yote wa kweli wa Mungu hatakiwi kusifiwa wala kuabudiwa.
Ikiwemo na mama yetu Mariamu. Yeye ni mmoja kati ya watumishi sawa na Ezekieli, sawa na Daniel, sawa na Yohana, sawa na Paulo. Wao wamefanya kazi ya Mungu na Mungu anawapa taji. Sisi hatutakiwi kuwasifu wala kuwaimbia nyimbo za sifa wala kuabudu, isipokuwa Mungu ndiye anayetoa taji. Hivyo basi, shetani kwa kulifahamu hilo akaingiza ibada ya kumwabudu Bikira Maria kwenye taasisi zilizomkubali. Kwa hiyo leo ujue kwamba ukimwabudu mtu yoyote, mtumishi wa Mungu yeyote, kama wewe ni unakuwa umekosa. Hata kama ukaambiwa huyu alikuwa ni Yohana, alikuwa ni Paulo, amefanya sana kazi ya Injili, hapana, utakiwi. Hata malaika mwenyewe. Ndio maana ukisoma kitabu cha Daniel, malaika walipomtokea Daniel wanamwambia, tazama huyu upendwaye sana na Mungu, toka siku ya kwanza maombi yalishasikia. Daniel alipogundua ni malaika anasema nikainama mpaka nchi nipate kusujudu. Malaika akamwambia inuka, maana sisi nasi ni wajoli kama uko. Hata malaika aliye karibu na Mungu hatakiwi kuabudiwa. Ndio maana hauwezi kusikia wimbo wa kumwabudu Yohana. Umewahi kusikia wimbo wa kumsifu Paulo? Umewahi kusikia wimbo wa kumsifu labda Isaya au Yeremia? Inamkini hujawahi kusikia. Kwa nini Mariamu? Shetani alijua hawa watu nikiwaachia vinywa vyao vikamjua Yesu, vikamkiri Yesu, kwa sababu ni asilimia kubwa hapa duniani, nitapata wakati mgumu. Kwa hiyo kama vile mtu aliyeleta barua akanyofoa barua akawachia watu bahasha. Kwa hiyo wanahangaika na Mama Maria, wanahangaika na Mariamu, wanaacha kumpa nafasi Yesu Kristo, kisha wanapoteza na watakwenda kuchomwa moto. Hautaki kumwabudu mtumishi wala kumuimbia sifa, kwa kuwa mtoa taji ni Yesu Kristo. Anajua nani amemaliza vizuri taji yao, kama Paulo alivyosema imewekwa tayari. Hata wewe ukimtumikia Mungu, Mungu atakupa taji, lakini hatutakiwi sisi kukusifu. Kwa hiyo kosa jingine likaingia. Kwa hiyo mambo mengi ya kipagani yakaingia hapo. Hata swala la Utatu Mtakatifu likaanza hapo. Kuanzia karne ya tatu ndipo Ukristo ule wa kwanza, ile kanisa la mitume lilifia pale, na baada ya hapo likazaliwa kanisa chotara, yani lililochanganya upagani na Ukristo. Sasa wengi wamelikuta hilo kanisa na ni dini kubwa, kwa kuwa ilikuwa chini ya mfalme na Roma ilikuwa inatawala dunia nzima. Ilipotangazwa tu, manake ikawa ghafla kuenea dunia nzima na imefika dunia nzima. Ndio maana katika Ufunuo 17 anaambia yule kahaba mkuu ameketi juu ya maji mengi, na ukiendelea kule chini anasema yale maji mengi uyaonayo manake ni watu, idadi kubwa ya watu, watu wa kila taifa, yani kila nchi, kila kabila, kila mkoa, kila lugha, kila jamaa, anao washirika. Kwa nini? Kwa sababu walizaliwa kwa amri. Kwa hiyo sio kanisa. Ndio maana katika Ufunuo sura ya 3 ukisoma kuanzia ule mstari wa 8 hadi 20 utakuta anasema heri ungekuwa moto au baridi, lakini kwa kuwa umekuwa uvuguvugu nimekukataa. Maana heri kanisa la Kristo liwe safi 100%, lakini kwa kuwa limechanganya ukweli kidogo na upagani mwingi, basi hilo kanisa limekataliwa mbele za Mungu. Ni kweli kwamba ukiliangalia hiyo kanisa chotara au dini hiyo chotara, sababu limepoteza sifa ya kuitwa kanisa. Kanisa ni lile ambalo ni yule Mkristo ambaye ameacha dhambi. Sasa kama kanisa unaambiwa mtu anahalalisha ulevi, amehalalisha leo unatangaziwa ushoga, haina tatizo, hilo sio kanisa. Ndio maana limeachwa na Kristo. Tulisoma juzi Yeremia 12:7, anasema nimeiacha nyumba ya urithi wangu. Kwa hiyo ni kanisa lililoachwa, ni taasisi sasa, sio kanisa tena, kwa kuwa uso wa Mungu umeondoka. Mungu ana tabia hiyo. Unapofanya dhambi anakuonya, ukishupaza shingo anakuacha. Amina. Kwa hiyo usije ukajisifu, maana wengine katika kujitambulisha, nilikuwa na mkuu wangu wa kazi mahali fulani, akajinadi yeye kwa itikadi ya imani yake, kwa jina la imani yake, akijifikiri kwamba hey, yuko sehemu salama kwa kuwa ni dini kubwa, akajiona ni mtu wa maana, kumbe angalijua katika ulimwengu wa roho angejitambulisha kwa aibu. Lakini kwa kuwa yamefungwa machoni pao, machoni pa wengi, basi wengi wanajiona wako salama, wengi wanajinadi wakifikiri wako salama, kumbe wako katika kanisa, katika imani iliyokataliwa. Kwa baada ya hapo sasa ndio uharibifu kaingia. Hata ile imani ambazo zina masanamu zilikotokea hazikutokea vile, lakini kadiri karne zinavyozidi kwenda, shetani anapigana na kila imani. Imani anayoishinda anaipandikizia machukizo ili watu wake wote waikose mbingu. Kwa hiyo ni pamoja na ibada za nini? Pamoja na ibada za sanamu. Kwa hiyo niendelee kukusifu. Kwa hiyo hata hii ibada ya kusema, naomba nimzungumzie huyu mwanamke kidogo. Huyu mwanamke, huyu pepo ambaye amejitokeza katika sura ya mwanamke alikuwapo toka miaka hiyo ya kina Nimrod kujenga wale viongozi waliojipanga kujenga mnara toka wakati huo. Tunakutana na Yezebel, ndio baadaye aliyekuwa hayawani, na baadaye akaja akaitwa, baadaye akawa anatawala anga.
Shetani ameweka ufalme wake katika hizo ngazi tatu, kama jeshi ilivyo, kuna jeshi la anga, ardhini na majini. Kwa hiyo naye katika kila jeshi ana vikosi, kama unavyosema mkuu wa majeshi, mkuu wa jeshi la magereza, ndivyo alivyo. Kwa hiyo mkuu wa anga au malkia wa mbingu. Sasa alipoingia kwenye dini wakawadanganya watu wake kwamba malkia wa mbingu ni Mama Maria. Hapana. Hapana, katika hii Biblia ndio katiba ya Mungu. Hakuna mahali Mama Maria aliwahi kuitwa malkia wa mbingu. Hapana. Malkia wa mbingu alikuwa ni huyu mwanamke Yezebeli ambaye amejifunua kwa au hawa walimuita Artemi. Unaona kwenye Matendo ya Mitume ile 19 wale wanasema Mungu mke, Mungu wetu mke mkuu Artemi, ambaye Asia yote na mabudu, sio Asia tu, na ulimwengu wote unamwabudu, lakini sehemu nyingine wanamwabudu kwa majina mengine. Kwa hiyo hapa wanawadanganya watu wa dini kwamba huyu ni malkia, ni malkia, ni malkia, ni malkia wa mbingu. Hapana, malkia wa mbingu sio Mama Maria. Malkia wa mbingu alikuwa ni pepo na aliabudiwa na hawa Wayahudi, aliabudiwa na wapagani toka enzi za mitume, sio leo tu. Kwa hiyo mtu yote asije akakudanganya ukafikiri kwamba malkia wa mbingu ni Mama Maria. Hapana. Naitafuta hapa, natafuta, imeandikwa katika Isaya, naitafuta 17:7. Isaya 7:17. Ile Yeremia. Kwa hiyo unatakiwa kufahamu hivyo, asije mtu akakudanganya kwamba malkia wa mbingu ni Mama Maria ni malkia wa mbingu. Hapana, malkia wa mbingu sio Mama Maria. Malkia wa mbingu ni yule pepo ambaye alikuwa anaabudiwa. Tafuta Injili ya Isaya na ina Isaya, nitafuta Isaya. Mungu anisaidie nione kwa wepesi hapa. Isaya 7:17. Yangu ina maandishi madogo inanisumbua hii. Ni Isaya, tafuta hapa. Hawa watu waliingia viapo na wakaepizana kabisa kwamba hatutaacha kumwabudu kumtolea zabihu malkia wa mbingu ambaye ni huyu Yezebel. Kwa hiyo waliweka nadhiri kabisa na wakafanya hizo ibada zao. Tutaona katika somo litakalotangulia. Tunaangalia hapa ni Isaya 7:17 au 17:7. Adui anajaribu kunipotezea muda hapa. Biblia yangu ina maandishi madogo na mwanga unanikimbia kidogo hapa. Ehe. Kwa hiyo aliabudiwa toka enzi hizo za kipagani. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye Ukristo walivyolazimishwa basi wakaingiza na wakaipokea rasmi kama sanamu kwa jina lile lile kama walivyofanya kwa miungu wengine, kubadilisha tarehe za kuzaliwa Yesu Kristo na kuweka miungu yao. Ndivyo hivyo pia wakafanya kwa habari ya huyu mwanamke na wakaendelea. Na hata leo Wakristo ambao wanaabudu wanadanganywa kwamba huyu ni Mama Maria, lakini ukweli sio Mama Maria.
Naangalia hapo, naitafuta hii, ilinipotea kidogo. Biblia yangu ina maandishi madogo sana. Tutaangalia katika somo litakalotangulia na tutakapokuwa tunahitimisha somo letu la historia ya namna sanamu zilivyoingia.